Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha kuhudhuria katika swala hii ya salatul isha, siku ya kwanza ya Ramadhani, siku ambayo kila Muislamu alitamani aweze kushiriki katika Ramadhani hii, lakini kwa kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wengi miongoni mwetu ambao hawajahudhuria kwa sababu wamefikiwa na umauti. Kwa hiyo sisi ambao tuko salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. An Salman radhiyallahu anhu qala, Salmani anaeleza anasema, khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhiru yaumi min Sha'ban, mwisho wa siku ya Sha'ban, akasema: ayuha nasu, enyi watu, qad adhallakum shahrul azimul mubarakun. Anaeleza Mtume kuambia watu, hakika Allah amekuleteeni mwezi mtukufu, mwezi wa baraka ambao ni mwezi wa Ramadhani. Aliyazungumza Rasulullah siku ya mwisho katika Shaaban, kana kwamba anawazindua Waislamu wajiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na waweze kutekeleza ibada za aina mbalimbali, la'allakum tattakun, ili wapate kuwa ni wacha Mungu Waislamu. Mwezi wa Ramadhani unamsababisha Muislamu kuwa mcha Mungu kutokana na zile ibada anazozifanya na mambo mengi ambayo anayoyapata katika vinywa vya wanachuoni kutoka ndani ya Qurani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mwezi huo ni mtukufu, shahrun fihi lailatul qadri khairu min alfi shahr. Anasema siku ambayo mwezi huo ni mtukufu kwa sababu kuna usiku wa cheo unaopatikana ambao usiku huo ni kheri kuliko miezi 1000. Shahru ja'ala Allahu siyamahu farida, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na kufanya saumu hizo kuwa ni lazima kwa kila Muislamu. Saumu sio khiari, ni lazima. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wafunge, na kila Muislamu aliyokuwa ni baligh aweze kutekeleza ibada ya saumu, lazima. Na asipofanya hivyo atakuwa amekufuru, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan. Allah anawashangaa Waislamu, anawashangaa wanadamu, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu nyinyi wanadamu, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wafu, hamtegemewi kuletwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamshangaa mwanadamu anayemkufuru. Fa ahyakum, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala huyo aliyekuhuisheni kutoka katika matumbo ya mama zenu mkaletwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mnakula rehema za Allah, mnakula riziki za Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wanadamu mnaendelea kumkufuru Allah. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan Fa ahyakum, akakuhusheni, thumma yumitukum, na kisha atakufisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kukufisheni Mwenyezi Mungu ni lazima ufe we mwanadamu. Kaifa takfurun, vipi unamkufuru Mwenyezi Mungu? Thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, na kisha Allah atakufufueni baada ya kuwa mmekufa. Albath, kufufuliwa ni jambo litakalo tokea kwa wanadamu. Huwa i'adatul insanu min alqabri ruhan wa jasadan. Sio kwamba wewe ukifa Muislamu ya kwamba mambo yako yamekwisha. Hapana, utafufuliwa. Wa i'adatul insanu min alqabri, atarejeshwa mwanadamu kutoka makaburini, atapewa kiwiliwili chake, roho yake kama alivyokuwa duniani. Vipi mnamkufuru Allah? Ameleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kujisafisha Waislamu. Kwa tujisafishe. Kwa Allah ameifanya saum kuwa ni jambo la lazima kwa kila Muislamu kufunga. Wa qiyama laila tatawuan, na kusimama visimamo vyake vya sunna. Kusimama visimamo vyake ni sunna. Mtu akasali salawat, sala za tarawih ni sunna, na unapofanya sunna wewe unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo Waislamu nakimbia kabisa kufanya ibada za tarawih. Bado vijana wana afya ya kufanya mambo makubwa katika Uislamu, lakini leo vijana wote wamechoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tarawih ni sunna na inatakiwa Waislamu wasali sunna hizo. Na ukiangalia katika mji wa Makka, wale ndugu zetu ni maansar, lakini hawasali raka 11. Ukifuatilia wanasali raka 36 Waarabu wale. Lakini sisi hata zile 11 ambazo tunasema ndizo alizosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanashindwa. Wewe utasali lini Muislamu ikiwa sio Ramadhani hauna swala kabisa? Lakini Ramadhani inaingia mpaka zile sunna ambazo zitakuja kusababisha wewe na yale mapungufu yako yote Allah akukamilishie. Hautaki kusali zile sunna. Kwa hiyo amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala visimamo vya tarawih kuwa ni sunna. Waman taqarraba fihi bi khaslati min alkhair, na yote atakayejikurubishia akafanya jambo lolote la kheri ndani ya Ramadhani, kana kaman ada faridha, atakuwa kana kwamba ametekeleza ibada ya fardhi tofauti na miezi mingine. Ukafanya jambo lolote la kheri, Allah anakulipa kana kwamba umefanya fardhi, umetekeleza jambo la lazima kuliko miezi mingine. Kwa ni lazima katika masiku haya tuweze kufanya khairati za aina mbalimbali. Tukumbuke ya kwamba tutakufa na tutaulizwa kwa Allah. Waman ada faridatan fihi kana kaman ada 70 faridatan fima siwahu, na yule atakayetekeleza ibada ya fardhi ambayo ni lazima kwa mujibu wa taratibu za Uislamu, ukatekeleza fardhi moja, Allah anakuunganishia kana kwamba umetekeleza fardhi 70. Fardhi moja Allah anaifanya kana kwamba umesali fardhi, umefanya fardhi 70. Kheri iliyoje! Huo ndio utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume, huwa shahru sabrun, ni mwezi wa kufanya subra, ni mwezi unaomfundisha mwanadamu kuwa na subra katika maisha yake.
Wasabru thawabahu aljanna, na subra yoyote humpa thawabu mwanadamu kumpeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa shahru sabru, ni mwezi unaofundisha subra. Ndio maana Allah akasema la'allakum tattakun, muweze kuwa ni wacha Mungu. Mtu anapofunga akaja mtu akakusumbua, lazima umwambie ya kwamba ana saimun, akakutukana wewe usimjibu, manake unafundishwa subra. Useme ana saimun, mimi nimefunga. Unamkumbusha kwamba wewe umefunga, hautaki ugomvi. Na mafundisho hayo yanatakiwa endelee katika maisha ya Muislamu. Ndio Ramadhani inatufundisha uchamungu. Ufanye subra. Tena unafanya subra yale ambayo ni halali katika siku ambazo sio za Ramadhani, unaamua kuidhiki nafsi yako kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sile mchana hali ya kuwa halali, lakini ndani ya Ramadhani inakuwa ni haramun. Vipi unaweza kutekeleza hayo lakini bado unaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo unaweza kufanya subira kuyaepuka? Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa subra, na anayefanya subra katika maisha yake anapata thawabu, na thawabu hizo zinampeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washarul muwassatun, ni mwezi unaofundisha ukarimu, watu kusaidiana. Lakini leo wallahi unashangaa Waislamu, sisi wakati bado ni wadogo tulikuwa tukiona ukarimu wanaoonyesha Waislamu kila sehemu. Waislamu walikuwa na desturi ya kukutana mahala pamoja, wote wanafuturu pamoja. Ulikuwa ni ukarimu wa hali ya juu mno. Lakini taratibu hizo zimekwisha katika Waislamu, katika umma wa Kiislamu zimepotea. Kwa wazee wetu walifanya mambo hayo mno. Walikuwa wanaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuwa pamoja, watu kusaidiana, lakini leo mambo hayo yamepotea. Turudishe suna hizo Waislamu ili tupate thawabu nyingi na tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao unatufundisha ukarimu, kwa sababu shahrun yuzadu fihi rizqul mu'minu fihi, ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidisha riziki kwa Waislamu.
Lakini wapewe hata chochote ili waweze kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni mwezi ambao Allah anazidisha riziki mno. Kwa nini usiwe mkarimu wewe Muislamu? Na hofu ya nini? Man fatara saibun kana maghfiratan lidhambi, na yote atakayemfuturisha mtu aliyefunga, wallahi kitakuwa amepata kitu cha kufuta madhambi yake yote aliyofanya. Aliposema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakasema, ya Rasulullah, tunatamani sote tuweze kupata ujira huo ya Rasulullah. Laisa kullana yajidu ma yaftiru saimun, sio kila mmoja miongoni mwetu ya Rasulullah anaweza kupata cha kumfuturisha aliyefunga. Tunatamani ya Rasulullah tuweze kufuturisha watu tupate thawabu hizo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, yu'ti llaha hadha thawab, atapewa thawabu hizi man fatara saiman, atakayemfuturisha aliyefunga, ala tamratin, juu ya tende moja. Angalia thawabu zilivyojaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tende moja, ukatoka nyumbani kwako na tende tatu, Ukagawa tayari umemfuturisha mtu, unapata thawabu. Mwezi mkubwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yule atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaondoka hajafutiwa madhambi yake, ameangukia pua. Lakini wallahi unashangaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsa zinaendeshwa katika baadhi ya sehemu nyingi, lakini wallahi Waislamu hawahudhurii, hawataki kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtihani mkubwa. Kwa ukampa mtu tende moja unapata thawabu sawa na mtu aliyofuturisha mtu akala na akashiba. Au ala shurbatil ma, au kachukua maji ukampa mtu aliyefunga. Ukitoka nyumbani kwako njoo na chupa zima, chupa mbili, chupa tatu, unagawa, unapata thawabu. Uislamu unatufundisha ukarimu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha ukarimu, na haya mafundisho yote yaendelee katika umma wa Kiislamu baada ya Ramadhani. Sio Ramadhani kisha kila mtu ni kwake, hapana. Ndio maana Allah akasema la'allakum tattaqun, muweze kuwa ni wacha Mungu, mpate ucha Mungu. Miaka mingapi ya Ramadhani inatupitia Waislamu hatui wacha Mungu? Manake zile swaumu zetu yawezekana hazijakubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri sote tuweze kupata thawabu tunazostaraji kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tujitahidi kuwa ni wenye kuwahi, kwa sababu katika msikiti huu mkuu Aljumaa tumeweka taratibu, mashekhe wao wanazungumza sana kabla salatul isha. Wamepangwa mashekhe wanaanza saa 2:35 atakuwepo shekhe.